Wanandoa wawili wachanga waliokutana miezi michache iliyopita walipokuwa wakihudumu katika jeshi la UKRAINE wamefunga pingu za maisha katika mji mdogo wa Druzhkivka, kilomita 40 sawa na maili 25 kutoka maeneo ya vita vinapoendelea.
І не залишу тебе аж до смерті. Помолимось. Господи, помилуй.
Jua liliwaka na wanajeshi walibeba shada la maua katika kipindi kifupi cha mapigano makali, huku Warusi wakizidisha juhudi za kuviondoa vikosi vya Kiev Mashariki. Mmoja wa maharusi hao, Krishna Liuta mwenye umri wa miaka 23, askari kandarasi mwenye cheo cha daraja la kwanza, alivalia suruali ya jeshi na buti la jeshi na blausi nyekundu ya kitamaduni ya Kiukraine iliyopambwa kwa maua.
І коли я там виїжджала на позиції з іншими,
Tulipoondoka kwa nafasi na kisha tukarudi, hatukuwasiliana mara nyingi lakini baadaye tulianza kuwasiliana zaidi na tukawa karibu zaidi na kisha hii hutokea.
Baada ya ndoa kufungwa, wanajeshi hao walitakiwa siku hiyo hiyo warudi kwenye mapigano ya vita yanayoendelea. Hakuna wanandoa waliokuwa na familia, lakini walisema ndugu walikuwa wanaelewa. Wanajeshi hao walikuwa wa kikosi cha 14 Separate Mechanized Brigade ambayo imekuwa ikipambana na vikosi vinavyoungwa mkono na Urusi huko Donbas tangu Mei. Wanandoa hao wachanga walioa mbele ya ofisi ya usajili ambayo ilikuwa imefungwa kwa sababu ya vita.
Воно якось так спонтанно вийшло.
Ilifanyika kwa namna fulani kwa hiari. Tulikuwa tukizungumza kwenye simu na kulikuwa na tangazo la pete na alisema tu, hebu twende, sawa, hebu twende, hatukufikiria hata juu yake. Alifanya uamuzi na ndivyo hivyo. Ninaamini kwamba hii ni kuhusu kuunda familia mpya. Haijalishi inatokea wapi au vipi, ni muhimu ni nani aliye karibu nawe.
Barabara tulivu ilikuwa na magari machache na hekaheka za hapa na pale. Mifuko ya mchanga ilirundikwa mbele ya migahawa na madirisha ya duka. Wanandoa walipitia mila za kitamaduni kama vile kupanda pamoja kwenye taulo iliyopambwa kuashiria umoja.
А ви знаєте, напевно, в цьому сенс життя.
Pengine hii ndio maana ya maisha, kwamba hata wakati wa vita maisha hayasimami. Watu wanafahamiana, watu wanapendana, watoto wanazaliwa.
Діти народжуються. Ми не можемо.
Hatuwezi kusitisha maisha wakati wa vita, kwa sababu vinginevyo kungekuwa na mapenzi, watoto wanazaliwa, hakuna maisha tena.
А війна – це страшно, але
Vita vinatisha, lakini pengine hii ni hisia zao. Kuwa karibu, kusaidiana, kupigana pamoja, pengine harusi itafanya iwe rahisi kwao kidogo.
Трішечки їм легше буде.
Kasisi wa brigedi aliwapa baraka za Wakristo wa Orthodox akipeperusha maji takatifu na kuweka taji juu la vichwa vyao siku ya likizo kuu ya kanisa, sikukuu ya Utatu Mtakatifu. Saa chache baadaye, baada ya ndoa kufungwa, ilisikika milio ya makombora na kuona moshi ukifuka, huku pande hizo mbili zikirushiana risasi karibu na Bakhmut. Asia Gamba, Mwanzo TV.